Airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention for attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Watu wengi wamekuwa wakijiuliza Jimmy Gait anafanya nini, but I won't take you there first. Eh?
Mhm.
Ningependa kujua tu kwanza, how is life? Maisha kwanza yakoje? What is the current situation ya maisha kwako?
Maisha iko sawa, maisha iko sawa, nashukuru Mungu, naendelea vizuri. Nafikiri wakati nilikuwa hapa nilikuwa naongea mambo ya India vile nilikuwa nimegonjeka na Mungu akaniponya, niko sawa.
Ndio. Ehe, uliambiwa sijui una saratani, ukaenda ukafanyiwa, right? Uliambiwa kwamba una ugonjwa ambao sio.
Walisema hivyo, watu walisema hivyo, lakini sikuwa na saratani.
Walisema una saratani, ulipoenda kule ikapatikana kwamba actually
Haikuwa venye ilikuwa imeambiwa huko. Kwa hivyo nikapewa madawa nikakunywa na nikawa sawa.
so ukawa sawa. Kwa hivyo ungefanyiwa upasuaji wa kitu ambacho sicho.
Nakwambia bana,
Yaani daktari ambaye alikuwa advise alikupotosha.
nakwambia, lakini Mungu alikuwa ashaweka signature ya kwamba sitapatwa na hayo ambayo alikuwa anipate.
Yes. Aha.
Leo nitajaribu Kiswahili yangu yote, Kiswahili yangu yote.
No, kwa vizuri. Kile ambacho ukitaka kuongea Sheng, whatever language ambayo utakuwa comfortable kuweza kujiexpress, cha msingi ni anayekusikiliza aweze kukuelewa.
Kweli. Mm. Naam.
So baada ya changamoto ambazo umezipitia, najua kwamba kuna yale ambayo pia yalijiri katika maisha yako immediately after you came back, but kikubwa ambacho watu wamekuwa wakijiuliza ni hey, jamani, huyu Jimmy Gait yuko wapi kwenye muziki?
Mm. Mm, mm, mm.
Umewacha muziki ama inakuwaje?
Eh. Hilo ni swali ambalo nimekuwa nikiulizwa na watu wengi na ni bora nimekuja hapa kwa mtambo ambao ni mkubwa zaidi ndio niweze nikaelezea watu namna ama jinsi ambavyo nimekuwa. Na kwanza ningependa kukushukuru kwa kunikaribisha hapa kwa Mseto. Na nashukuru kwa yale ambayo unafanyia especially mavijana kuwapatia inspiration.
Ndio. Very true.
Na niko hapa pia kuwapatia motisha na pia kuonyesha njia ambayo wanaweza wakajimudu kimaisha. Nirudi nyuma kidogo wakati nilitoka India. Of course nilipatana na Wakenya wengi sana huko ambao niliweza kuongea na wao na nikapata kujua kwamba Wakenya ambao wanaenda kupata matibabu India huwa wanapitia changamoto nyingi sana. Hawajui waende hospitali gani, pesa ni ngapi, hawajui documents ambazo wanahitaji ndio waende. Wengi wao wanaambiangwa na daktari hapa Kenya, wewe sasa enda India utibiwe, lakini hawajui wataanza wapi. Kwa hivyo nikaona ni changamoto kubwa sana kwa Wakenya wengi ambao wanaenda huko, na kwa hivyo nikaanza mkakati ama njia ambayo inasaidia watu kuweza kuwaonyesha njia ambazo wanaweza enda nazo, wanahitaji nini ili kwenda kule.
Ili kwenda kule. So hapo kwenye muziki upo ama umesepa?
Bado niko kwa mziki.
The last time ulitoa ngoma ilikuwa lini?
Tuseme nilitoa wimbo kidogo Disemba hivi, lakini nafikiri sana sana nimekuwa nikirekodi wakati napata wakati, but sana sana na focus sana kusaidia watu.
Aha. Kwa hivyo tuseme kwamba katika kufocus kusaidia watu umesitisha usanii?
Sijasitisha.
Ukisema kwamba una rekodi lakini hautoi muziki, bado unatuacha kwenye hatari.
Aha. Ni kumaanisha na compile.
Aha.
Yaani kwa wakati ambao unafaa, nitatoa album ambayo itakuwa na nyimbo labda 30 ama, kwa sababu niko na nyimbo nyingi sana ambazo nimerekodi.
Okay. When will that be? When will that be?
Bado sijaamua kabisa ni lini, lakini wakati ukija nita announce tu.
Yeah. Okay. Before we get to what you are doing right now, before we get to jinsi ambavyo unasaidia watu hapo nje, ni vizuri pia kuweza kufahamu vitu vingine ambavyo pia ni vya msingi sana, na hivi ndio baadhi ya vitu ambavyo tutakuwa tunaangazia baada ya break.
Aha. Mhm. Naam. Mm.
Ni issue na muziki wako, issue na the state of the industry sasa hivi, muziki wa kutukuza Mwenyezi Mungu wanaita gospel music industry, wengine wanaita gospel ministry.
Okay. Mhm, mhm. Mm. Gospel music. Ah. Aha.
These are some of the things ambazo ningependa kuaddress, maisha yako binafsi, mahusiano na mengine ambayo watu wamekuwa wakijiuliza sana, ambao naamini leo, kwa sababu kuna mabinti ambao wanafahamu kwamba wamekutafuta sana, yaani wewe umekuwa hunted.
Like. Mhm, mhm.
Wewe binafsi, are you still saved? Are you still in gospel?
Mimi siwezi banduka hapo. Kwa sababu huo ni mwito. Kwangu ni mwito. Muziki sio kitu ambacho nakifanya kwa sababu nataka ama ni biashara.
Aha.
Kwangu muziki ni wito. Kwa hivyo ni ministry. Kwa hivyo bado nimeokoka, nampenda Yesu sana hata zaidi ya vile nilikuwa nampenda.
Okay.
Kwa hivyo Hapo siwezi banduka mimi.
Okay. Ukiangalia sasa hivi muziki wa gospel sio kama kipindi hiki wakati ambapo wewe pia uliuanza muziki wa gospel. So many things have changed. I want you to tell me the things ambayo mwenyewe umenotice kwamba zimechange katika muziki wa gospel.
Nafikiri unajua maisha huwa yamebadilika. Kitambo wakati nilikuwa niko mdogo, kuna vitu ambazo wasanii walikuwa wanafanya, watu wanaona, ai, mbona wanafanya vitu kama hizi? Lakini over time hizo vitu zikazoewa na watu wakaanza kuzifanya. Kwa hivyo kwa kila generation mi huona kuna ile expression ambayo kila generation iko nayo. Of course kuna ule mwelekezo saa zingine wa kujaribu kuwa kama secular kwa gospel, na hiyo sio jambo ngeni ambalo limeweza kufanyika sasa hivi. Hata kitambo kabisa guitars hazikuwa zinatumika kwa kanisa kwa sababu waamini walikuwa walokole walikuwa wanafikiria guitars ni vitu za shetani, lakini over time zikakubalika kwa kanisa na sasa hivi zinatumika.
Watu wanaimba kwaya. Aha. Aha.
Kwa hivyo kwa kila generation unapata kuna yale mambo ambayo watu wasanii wakifanya yanaonekana ni kama uhuni, lakini over time yanakubalika.
Kama uhuni, kama ushetani. Aha.
But kile kitu mi huwa nasema ni kwamba Mungu akiwa mbinguni ndiye anaweza
Akajaji.
akajaja akasema huyu ni gospel artist wa ukweli na huyu sio. Kwa hivyo mimi sina mamlaka ya kusema huyu ni gospel artist ama vitu ambazo wanafanya sio za kimungu.
Aha. Aha.
Of course kuna yale mambo ambayo ukifanya kama Mkristo kwa uhakika yanaonekana hayaambatani na Ukristo. Ama kama wewe ni Muislamu, kuna yale mambo ambayo ukifanya kama Muislamu yanaonekana.
Aha. So hayo ambayo labda unaona kwamba wasanii ambao wanaimba nyimbo za kutukuza Mungu wanajiita gospel artists wanafanya, lakini kwa mtazamo wako unaona kwamba haziambatani na Ukristo, ni kama gani?
Saa zingine unaweza ona kwa video labda jinsi ambavyo msichana labda anajibeba ama labda yani unaona kabisa huyu kuna venye hapa gospel kidogo labda anatingisha kiuno namna ambayo inaweza fanya mwanaume atamani labda
Yeah. Aha. Avunje amri ya za 10.
kwa sababu gospel inafaa ikuwe na ile usafi. Na ndio nikasema hakuna mtu ambaye anaweza sema ya kwamba mimi ni judge, gospel inafaa iwe hivi ama lakini pia kuna maadili ambayo hukubalika.
Hiyo hivi. Lakini kuna maadili na maadili huwa yapo, maadili huwa yapo, na sio kwamba maadili ni ya mtu fulani kutoa maadili, bali kuna yale maadili ambayo yani society yenyewe inajua kwamba hiki ndicho, hiki si sawa, hiki ni sawa. Na ndio maana tunavizungumzia vitu kama hivyo.
Na wajua sana sana ni kwa sababu media huwa ina direct akili za watu sana, kwa sababu kile ambacho watu especially young people wamezoea kuwatch ndio saa zingine inakuwa ndio wanaangalia sana, wanaiga sana. Na utapata kuona wakati gospel ilikuwa juu sana, hata wasanii wa secular walikuwa wanaiga gospel.
Ndio.
Sasa hivi na feel kama secular iko juu sana kwa sababu inapata a lot of airtime.
Iko juu na gospel imeshuka.
Kwa hivyo what is going on around is what dictates the culture of the day. Kwa hivyo
Okay, media unasema ina influence, ndio. Kuna wasanii ambao wamekuwa wakifanya muziki wa kutukuza Mungu all along, but wameweza kutupiwa vidole na kusemekana kwamba wame backslide na vitu kama hivyo hapo. Wapo wengi sana. The gospel industry, gospel ministry of late sio kama vile ilivyokuwa.
Naam.
What do you have to say about these artists ambao walikuwepo na sasa wamesepa?
Kila mtu atasimama mbele za Mungu na atapeana orodha ya mambo ambayo alifanya. Kwa hivyo kile kitu ningependa kusema ni wacha tusifocus sana na wasanii ambao labda wamekiuka wakasema sitaki kuendelea na gospel, nataka niende secular. Gospel si ya mtu, gospel ni ya Yesu. Na lazima tumtazame Mungu kwa sababu hata Biblia inasema fix your eyes on Jesus, who is the author and the perfecter of your faith, who for the joy that was set before him endured the cross, scorning its shame, and now sits on the right hand of the throne of God.
So.
Kwa hivyo mwelekeo wetu kama Wakristo isikue ya kwamba unaangalia msanii fulani ama pasta fulani ama mtu fulani. Wacha tuangalie na tuige Yesu kwa sababu huyo ndiye benchmark ya Christianity.
Okay. Umenijibu vizuri sana na bado kuna mengi sana ambayo ningependa uyazungumze.
Naam.
Usisahau kwamba ni katika Mambo Mseto ya Radio Citizen round ikiwa ni ya pili. Bado Jimmy Gait hajakwambia kuhusiana na kile ambacho sasa hivi anafanya kuweza kubadilisha maisha ya watu wengi sana Ambao wamekuwa wakilalamika kwamba hakuna kazi. So ameanzisha initiative ya kuweza kuinua mavijana out there ambao wanatafuta job. Kama umekuwa kutafuta job unasema hey, hakuna kazi mazee tafanyaje? Jimmy Gait ana initiative na atakuwa tuweza kuhusiana na hiyo, lakini kabla ya